Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Samahatu Sheikh Ramadhani Maneno, Qadhi wa wilaya yetu ya Ubungo, Sheikh Ibrahimu Iluja, Sheikh wa kata ya Makubuli, Sheikh Salum Daudi, Sheikh wa kata ya Ubungo, Sheikh Saidi Biga, katibu wa baraza la mashekhe la wilaya, mudiri wa As-Sabirina, wazee wa As-Sabirina, kina mama wa As-Sabirina, wanafunzi wa As-Sabirina na mashekhe wote ambao wamehudhuria katika hadhara hii, akiwemo katibu wa kata ya Ubungo. Niseme kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndio kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye ndio kila kitu. Haya ndiyo tunayoyaelezwa kila siku katika hafalati zetu, katika hadhara zetu za kumsherehekea na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yote, aya zote amemweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna aya ambazo zimemweleza mtume kwa ijimali, lakini kuna aya ambazo zimemweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tafsiri. Tuichukue aya moja katika aya hizo. Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipotuambia hivyo, alipotuita hivyo, tumeitika, tunataka kusikia anatuambia nini. Akatuambia in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyinyi waumini, Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni. In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye naye atakunusuruni. Ndugu zangu watukufu wa Islam, waumini ambao tuko katika hadhara hii, sisi tunamnusuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata yeye naye atunusuru? Twamnusuru vipi? Sisi namna yetu ya kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya ibada, na ibada ni nyingi sana. Kilima cha ibada kimekusanya ibada nyingi, ikiwepo ibada kama hii ya kukusanyika, ya kujumuika kwa ajili ya kummadih na kumsifu kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni miongoni mwa kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujumuika watu kama hivi, kutoa gharama zao watu kama hivi, wakawaita watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kutaja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni miongoni mwa kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo sisi nasi Mwenyezi Mungu atatunusuru, maanake tumemnusuru tayari hapa. Mwenyezi Mungu atawanusuru walioiandaa hadhara hii, kwa sababu tayari wao wamemnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ibada unayoifanya wewe unamnusuru Mwenyezi Mungu, lakini ibada ya kumshughulikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraja yake ni kubwa sana sana tena sana. Wamefaulu waliofaulu, wamefika waliofika kwa kumshughulikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muangalie Halimatu Saadia. Halimatu Saadia anajulikana ni mwanamke aliyemnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halimatu Saadia huyu ni maskini fakiri, hakuwa mwenye maziwa, hakuwa mwenye hali ya kupendeza. Hata alipotaka anyonyeshe watoto, wenye watoto wao walikataa kumpa kazi zile ambazo walikuwa wakizifanya wanawake. Halimatu Saadia alinyimwa kunyonyesha, wenye watoto walikataa kwa sababu ni fakiri. Kama ni fakiri ana lawazimu nyingi huyu, kama ni fakiri ana lawazimu nyingi. Manake kama ni fakiri ana lawazimu za udhaifu, ana lawazimu za kutokuwa na maziwa, ana lawazimu nyingi huyu, ana mapungufu mengi kama ni fakiri. Wakakataa kumpa watoto wao wanyonyeshe. Wenzake aliokuwa nao wakapewa watoto wanyonyeshe, yeye kakosa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye naye wanyonyeshaji wakakataa. Idh abatuhu, wakati walipomkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale wanyonyeshaji wakamkataa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu yeye naye ni yatima. Idh abatuhu liyutmihi, wakati walipomkataa Mtume kwa sababu ya ule uyatima wake, murdhiatun, wanyonyeshaji wakakataa. Hakuna kwa yatima chochote, tutapata nini sisi? Hatuna sisi hapa nafu yoyote kwa huyu Mtume. Kipindi hicho ni Mtume, ni Muhammad tu. Wakamkataa. Ajabu ya Rahmani, Halimatu Saadia kakataliwa. Mtume wetu Muhammad kipindi hicho ni Muhammad kakataliwa, yule kwa sababu ya ufakiri wake na huyu kwa sababu ya uyatima wake. Halimatu Saadia alipomnyanyua, alipombeba Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipombeba Muhammad, Halimatu Saadia alipata utukufu wa kila aina. Mwingine ndio huo ambao leo sisi twamzungumza katika tarehe, ni katika hadhara gani watu watahudhuria wajumuike pale wasimtaje Halimatu Saadia? Ni kwa sababu ya kazi yake hiyo aliyoifanya.
Wakatukuka ahali wake, watu wake wakatukuka. Ukame uliokuwa kwao ukatoka ukaondoka, kwa sababu amembeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi, amembeba Muhammad ambaye mambo yake ni mengi, mambo yake ni matukufu. Ndiyo maana hata wanaswabirina kila ilivyo watatukuka tu, kwa sababu wamebeba shamaili za mtu mkubwa sana. Wamefanya mpango, wamejumuisha vyao, wamekusanya vyao kwa ajili ya mtukufu sana. Msemaji aliyefika juu katika kusema, mtaalamu wa hali ya juu, asema idha sakhara lilahu unasan lisaidin fa innahum suadau. Maneno makubwa sana. Asema idha sakhara lilahu unasan lisaidin, pindi atakapowawafikisha Mwenyezi Mungu watu kwa ajili ya kumtumikia mtukufu. Sakhara ya hapa ina maana ya wafaka, si kila sakhara ina maana ya kudhalilisha, lakini pia ukaenda hivyo sawa. Idha sakhara lilahu unasan, atakapowadhalilisha Mwenyezi Mungu watu, unasan watu, lisaidin, kwa ajili ya mtu mtukufu. Watu wakadhalilika kwa ajili ya mtu mtukufu, wakahangaika kwa ajili ya mtu mtukufu. Swabirina wamehangaika kwa ajili ya mtukufu. Swabirina wamehangaika kukutana katika vikao vyao, kumaliza fikra zao kwa ajili ya mtukufu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema msemaji, idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suadau, hakika wao watakuwa mabwana, swabirina watakuwa mabwana. Kila mwana swabirina atakuwa bwana. Kama hakuwa bwana hapa duniani, siku ya kuingia katika kabri lake atakuwa bwana, au siku ya kiyama atakuwa bwana. Kwa nini? Kwa sababu amemdhalilikia mtu ambaye ni mtukufu, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia msemaji wetu katika ubaiti wake huu amesema, idha sakhara alilahu unasan lisaidin, atakapo wadhalilisha Mwenyezi Mungu watu kwa ajili ya kumtumikia saidin, lisaidin, mtukufu yoyote yule, mwema yoyote tu yule, fa innahum suadau, wao watakuwa mabwana, mtu yoyote tu, lisaidin, wala si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakimbabaikia mtu mtukufu watu yoyote yule, mtukufu yoyote tu yule, watakuwa mabwana. Sasa pima wewe, leta mizani, ikiwa aliyebabaikiwa, ikiwa aliyehangaikiwa, ikiwa aliyepambiwa mapambo haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliohangaika wakakaa wakaona kwamba wawaite watu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali yao ni ipi? Hali yao ni kubwa sana. Ikiwa lisaidin tu fa innahum suada, je, ikiwa lisaidi huyo ni Mtume Muhammad? Lisaidi nimekuja kwa nakira, saidi ni yoyote tu yule, hata Saidi Biga, sallu ala nabi fa innahum suada. Sasa ikiwa anahangaikiwa pale ni Mtume, suada ya watu hao inakuwa ni hatari sana, ni ya watu wa juu. Haya ndiyo yanayotakiwa, haya kumshughulikia Mtume kama hivi ndivyo inavyotakiwa. Hatuna sisi wa kumbabaikia, hatuna sisi wa kumshughulikia hivi na zaidi ya hivi, ila ni Mtume Muhammad. Lakini ubaiti wetu umetutaka tumshughulikie mwema yoyote tu, tutakuwa mabwana, lakini Mtume zaidi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, furaha nilionayo ni kubwa sana, haijawa kubwa kupita hii nilionayo kwa sababu dufu haijapigwa. Hii ni hadhara ya Mtume Muhammad. Hey, wakati mwingine kiamu kinasoma pale kuliko tupiga vifua sisi. Mdadi umepanda, tutafanyaje sasa? Na wanafunzi kuna wametubania. Kanaambia jamaa, au hii hadhara ni ya kihabi fulani hivi. Lakini dufu nimeziona zitapigwa kwa ajili ya Mtume Muhammad Wanaswabirina, jambo mlilolifanya si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lazima muelewe, ni jambo kubwa kweli kweli. Wazazi, mudiri, kama kuna katibu, sijui mwenyekiti, nani, wote mmefanya kazi kubwa sana. Mmefanya jambo kubwa sana. Haya ndiyo yanayowafanya watu wakawa watu, tukawa tunashangaa kulikoni amekuwa mtu huyu. Ni kupitia mambo kama haya. Ananyenyuka mtu kwa ajili ya kila alichokichangia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauachwi hivi bure bure bwana. Umepoteza muda wako kwa ajili ya mtume kama hivi, wewe huwezi kuachwa hivi hivi bwana. Tofauti na yule ambaye hajapoteza muda wake kwa ajili ya Mtume Muhammad. Uliotoa chako huwezi kuachwa hivi hivi bwana. Lazima utengenekewe tu. Lakini na wale wanaoyadharau mambo kama haya wakao hawayashughulikii, na ni wenzetu, hata michango kwa ajili ya hafalati kama hizi hawatoi, wallahi watakhasirika, watapata hasara kubwa. Washughulike haraka na Mtume Muhammad. Hao sabirina hawapo, kwingineko ndo wako, wapi kwingine Iluja na wapi na wapi, lakini hapa hakuna. Sabirina, Mtume mmempamba. Sabirina, hadhara yenu ina utulivu. Mtume kahudhuria hapa. Hadhara namna hii ndizo zinazotakiwa. Mtume lazima afike, na lazima mtume afurahikiwe jamanini. Unajua Qur'ani yetu hii haitaki tumshangilie na kumfurahikia Mtume Muhammad tu. Qur'ani yataka tufurahikie vitu vingi sana. Mataa kama haya, mapambo kama haya yatakiwa yawekewe hadhara. Haya mapambo, hadhara hiyo ni kwa ajili ya haya mapambo tu. Sallu ala nabi. Aya maarufu, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Qul bifadlillah, ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambiwa na Mungu qul, sema. Kuna tashrifu kama kuambiwa na Mungu sema. Wewe hapo ulipo uambiwa na Mungu sema. Mungu amwambia Mtume sema. Maana Mtume baada ya hiyo kula atakayoyasema hasemi tu, bali ni baada ya kuambiwa sema. Napeleleza katika Qur'ani kuna kul ngapi? Zile zote ni tashrifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alipoambiwa Mtume kul ni utukufu mkubwa sana. Anayekwambia wewe sema Mtume ni Muhammad, hata anayemwambia hivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twataka sisi kujua kwamba Mtume ni wa juu, utukufu wake ni mkubwa, kupitia wapi tena baada ya kuambiwa kul? Jambo kubwa sana kuambiwa na Mungu kul, kisha naye akasema kul bifadlillah, bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na rahma zake. Rahma ni mufradi, lakini mufradi ukudhifishwa, wajua maisha wako ya umu unaenea au taumu. Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rahma zake au na kwa rahma yake ambaye ni Mtume Muhammad. Fabidhalika, kwa hayo, hilo la fadhila, hilo la rahma, fabidhalika falyafrahu, watu na wafurahikie. Wafurahikie nini? Watu wafurahikia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma maana alfadhila? Fadhila ni kitu gani? Fadhila ni kitu gani? Qur'ani yatutaka sisi mwanzo mwanzo tu tufurahikie fadhila. Mara ya pili Qur'ani yatutaka tufurahikie rahma, ijapokuwa rahma katika fadhila ipo pia. Kwa nini imepambanuliwa ikatajwa peke yake? Jambo pia hapo pana jambo pia. Bifadlillah, fadhila za Mwenyezi Mungu ni zipi? Fadhila za Mwenyezi Mungu ni hii taa. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni haya mapambo. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni miti unayoiona, ni hii mifereji. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni wewe na mimi. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hazihesabiki. Qur'ani yatutaka tufurahikie fadhila, kisha ikasema wa birahmatihi, na pia tumfurahikia na rahma yake Mwenyezi Mungu au rahma zake Mwenyezi Mungu, rahma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani hatutaka tu falyafrahu falyafrahu bila kaifia. Hatukuambiwa falyafrahu bidufufi. Ndio maana jamaa leo falyafrahu bila dufufi leo imetokea hapa. Sasa ile falyafrahu, ile falyafrahu haina kaifia. Haina kaifia falyafrahu. Ukipiga dufu falyafrahu, bila dufu falyafrahu. Mahala tuko waimba mwenyewe falyafrahu. Lakini unachokifurahikia ni kitu gani? Ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mvua ikinyesha tuweke hadhara ya kufurahikia mvua, kwa sababu mvua ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana atakayekuwa na fikra kwamba maulidi bana hayafai kusherehekewa na kufurahikiwa, atakuwa amepoteza muda, atakuwa amechelewa huyo. Si maulidi tutataka tumalize maulidi ya Mtume, kuzaliwa kwa Mtume kufurahikia, kisha tuingie kufurahikia mvua, kisha tuingie kufurahikia turubali ili tu basi, kisha tuingie kufurahikia, yani kitendo cha kupatikana si duniani, tuingie kufurahikia. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni vitu vingi sana. Sabirina, mko vizuri, hadhara yenu ni nzuri. Kama ingelikuwa mwaka huu tuna kazi ya kukusanya hadhara gani ndio ya kwanza nzuri iliyotulia vizuri, watu hawana vurugu, wapate na zawadi, basi Sabirina. Sallu ala nabi. Ila lakini ya wilaya ya kwanza. Sabirina ya pili. Kesho kuna nyingine kwa Sheikh Wakata. Tutaiangalia alafu baadaye tutazungumza. Lakini utulivu ambao tumeona Sabirina ni mzuri, makaribisho yenu mazuri, ni watu wenye thakafa, ni watu ambao mmemsoma Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Kwa kawaida mimi si mzungumzaji sana, kwa machache haya au mengi haya, basi Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri, nyinyi na mimi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumwambate kikila namna, Mtume tuwe naye. Mtume ukiwa naye hakitakutisha cha kutisha. Ukiwa wewe ni mtu wa Mtume Muhammad kisawasawa, hata porini ukiingia ukakutana na simba, simba atakukimbia, hutomkimbia wewe. Tawakimbia masimba, masimba wa porini, tawakimbia masimba wale wengine ambao si wa porini, masimba tunaoishi nao, tawakimbia kwa sababu sisi hatuko na Mtume Muhammad. Waman takum birasulillahi nusratuhu intalqa'ul usudu fi ajamiha tajimi. Fusahau wanazungumza, mmoja katika wataalamu anasema waman takum birasulillahi nusratuhu, ambaye yapatikana kwa Mtume Mwenyezi Mungu nusura yake, yani mtu ambaye nusura yake ni Mtume. Intalqa'ul usudu fi ajamiha tajimi, akikutana na masimba. Usudu ni jamu ya asadi, eh? Usudu, intalqa'ul usudu tena fi ajamiha, akikutana na masimba fi ajamiha, katika mapori yao. Masimba hao hujakutana nao Kariakoo, umekutana nao wapi? Fi ajamiha, masimba wale watakachokifanya nini? Tajimi. Masimba wale watakimbia kumkimbia bwana yule ambaye yuko na Mtume Muhammad, ambaye maisha yake ni Mtume Muhammad, ambaye kula yake ni Mtume Muhammad, kuoa kwake ni Mtume Muhammad, kuzungumza kwake ni Mtume Muhammad. Simba watamkimbia. Intalqaul usudu fi ajami, masimba wengi watamkimbia. Na masimba hii ina maana ya masimba wa hakika wale wa maporini, au masimba wachawi na wengineo unaowajua wewe, ndio masimba wenyewe pia hao watamkimbia mtu huyo ikiwa yuko na Mtume Muhammad. Jamani, tuishi na Mtume Muhammad, tutakimbiwa na kila kitu, kila uadui utatukimbia. Lakini sisi twachezewa kwa sababu hatuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuko na mtume tena. Waambiwa katika wale masimba kumkimbia kwake huyu mtu wa mtume huyu, katika kukimbia kwao wanakimbia wale masimba, wanachokiogopa sio kuuawa, yule bwana atawashika watie mfukoni. Simba mfalme wa pori. Sallu ala nabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii.
Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.